Vinakuja na majibu. Tufikiri sana
Mm.
kwa palipofikia na kugusisha. Sasa tuende kwenye msingi, kwa nini imetokea hapa na hii ni hatari kubwa. Kwa nini?
Mm. Mm.
Ukijaribu kuangalia umomote, mifano yote imepita ya watu walioishi kabla yetu, wamefanya yote waliofanya. Hapo sasa hivi dunia imeenda kwenye utandawazi mkubwa,
Mm.
teknolojia kubwa, alafu teknolojia kubwa ile ya kuangamizana. Tafsiri ya kawaida iko hivi: mzungu alitaka kufanya kadi mtu Mwafrika anapotaka kujijua, kwa sababu hapa alipofikia hapana namna, hapa mbele pana ukuta na uona hivi, ina maana mtu Mwafrika hapa anajua ukweli na anasimama.
Mm. Mm.
Mzungu alishajua kabisa ikija kutokea kuliko kumsujudia mimi yani mimi nilishwe na Mwafrika, mimi yani nialikwe na Afrika, yani mimi Mwafrika ndio awe ananisaidia kama mtu wake, kama mtoto wake, mimi ambaye siko kama yeye, na yeye nilimuona, niliwaaminisha dunia nzima kwamba yeye si chochote, lakini mtu huyu huyu yote niliyomfanyia nataka kuyasimamisha.
Mm.
Aifikie hatua watu wamjue Mungu, watu wote wamuogope Mungu tu, wasiogopane wao, waishi kwa umoja, upendo na ukweli wa nafsi mpaka siku ya Kiyama, wasijue shida wala nini. Ipo siku naunda vitu hivi nawatisha wao, kwa sababu imani yao watajua kweli, na mimi nitachowaonyesha hapa naua, hapa naua, wataamini kabisa kumbe vitu vyangu hivi vinaua. Kwa hiyo kwa sababu hawatakuwa na imani nzuri, siku hiyo ndipo tutamwamulisha Mwenyezi Mungu ashushe ghadhabu, tukose wote. Siku ya Kiyama ifike kwa matakwa yetu sisi, kuliko mtu mweusi asimamishe ufalume huo. Kwa hiyo kinachofanyika, sisi wote Mwafrika wote, ukimwambia wewe unamuogopa nani, atakwambia namuogopa Marekani, namuogopa Russia. Ukiuliza ana ICBM, ana ballistics. Tafsiri za kawaida anatupa hofu, we Mungu anatisha, anazikamata zile, amekwambia nani? Nani anasema? Lakini wanachokifanya wamecheza na akili zetu ili tujue inawezekana, na tukikubali hivyo maangamivu yanayekuja hapo mbele. Mimi nataka nikuambie, weka funga mwenyewe, waambie watu wamjue Mungu, tuzidi kumwomba Mungu atunusuru, kwa sababu hapa kinachokuja hapa mbele watu hawakubali. Mrusi naye ndo akubali, mimi sikufichi.
Umemsikia Dimitri amesemaje?
Mrusi awamu hii Marekani sio ataporomoka kidogo kidogo, hawezi kuporomoka kidogo, kama kidogo kidogo kuanzia pale mpaka hapa anapocheza hapa. Na nakuambia wakikubali kukaa chini, ukisikia wanataka kukaa chini kumaliza kuyajenga, ina maana watayajenga. Marekani pia atamwambia Urusi kwamba sasa hapa mimi nisinyanyasike sana, wewe utakuwa top, lakini na mimi sasa bado tuendelee, tuwapelekee watu dini zile zile, uoga ule ule, ili na mimi niwe na pakwangu ninapokula niishi vizuri, wale tuendelee kuwafanya vile vile, lakini mbabe uwe wewe. Ndio wanachotaka kukaa chini. Kwa hiyo bado sisi tutakuwa vile vile, ingawa kuna mwingine Mrusi ana moyo kidogo kwamba yeye apate hiki na sisi
Yaani mbabe awe nani?
Russia mbabe.
Kwa watampa Russia, watampa Urusi ubabe.
Sasa wewe unaona kama wampi hapa kimeisha, yani kama wampi hapa matatizo yanakuja kutokea huko, kutakuwa vichekesho huko, hawataishi huko, hawaishi. Mimi na Mwanagasia,
Eh.
palipofikia sikudanganye mtu, rudi kwenye vitabu, pamefikia hapo, muangalie Urusi akubali, na utapokuja kuniamini, Urusi atapokuja kuanza kuongea, ataanza kukaa, akianza kuongelea hoja wanazozifanya fanya za kidini, itafika sasa hoja wenyewe wao wazungu wataanza kufikia hoja za kusema mambo ya Yesu. Yaani kuna vitu vilifichika, tutaanza kuvisikia, ndio ujue kabisa hapa wamechoka. Urusi hawakubali
Mm, mm, mm.
kwenye tatizo hili, Urusi hakubali, nimeshakuambia mimi, na yeye anataka sasa hivi, anataka anachokitaka yeye.
Na unavyoongea ni kama vile
Na Urusi ameonyesha hana tatizo, anataka kwamba wote wawe na sauti. Yaani yeye kwa sababu Urusi, lakini amheshimu Korea, yeye kwa sababu amheshimu China, na China amheshimu, kila mmoja aende vizuri, tuishi kwa vizuri, pata 50 nipate 50 fresh. Hapa vipi? Wewe uchukue 30, mimi nichukue 40, eh? Sawa fresh, lakini kule mimi nichukue 50, wewe chukua 40 fresh. Ndio Mrusi yuko hivyo sasa.
sasa unachokiongea ni kwamba Urusi kama ulivyosema, hata hayo mazungumzo Urusi amesema hataki kwa sasa. Japo Lavrov anasema kwamba Urusi wako tayari kwa mazungumzo, lakini sio mazungumzo ambayo yatakuwa yanamfaidisha zaidi ama yanamtukuza Zelensky. Mazungumzo ambayo Urusi anataka, mazungumzo ambayo Urusi ana matakwa yake yeye kama yeye, matakwa yake ambayo ameyaweka yeye, ambayo matakwa sasa na Zelensky na Marekani, hayo matakwa ambayo Urusi anayataka Zelensky yeye pia hataki.
Sasa unayajua yepi?
Umeona?
Sasa Mwandagasia, Na kuomba kidogo nitegee sikio.
Yeah.
Mimi sifuatilii sana, lakini ukiniambia hivyo nikupe majibu yao. Yaani mimi nakuongelea wanachokifikiria wao mioyoni mwao, humo mimi nakiona tu, majibu yapo.
Mm.
Hataki Urusi huyo, hataki kwa sababu Marekani mpaka sasa yeye anataka Urusi pale, yaani anachotaka wamalize kwamba basi fresh twende tushinde, yaani wamalizane chini kwa chini kwamba basi wewe mwanangu, wewe umeshinda, wewe mkubwa, lakini sasa hapa fresh, wewe kuanzia sasa hivi utatawala hivi hivi huku chini huku tuna saini hapa na hapa safi safi, lakini sisi utuache hivi.
Mm.
Na maana Ukraine acha hapa, dunia sio usitudhalilishe, kwa sababu tendo la kwamba mikoa yote uliyochukua ikiwa yako bado dunia nzima kweli yani wao ndo watakufuata sana wewe, yani mapinduzi utakayofanya ya kutisha. Sasa wewe upindue, mimi tu nikiri kwako kwamba wewe mkubwa, lakini huku hebu haya acha, haya acha, haya acha. Urusi anataka aonyeshe dunia hii
Mm. Mm. Mm.
hawakubali, usisikie. Yani kitu cha kwanza Urusi asichokubali majimbo yale yawe yake milele, jambo la kwanza.
Mm.
Majimbo aliyochukua hayo majimbo yawe yake milele, hiyo ni Russia anachokitaka.
Mm.
Yani hiyo ndio iko hivyo, hakuna majibu yanataka kwake. Marekani anataka pale pia kujenga kule sijui nini, wakubali basi wajenge jenge kidogo hapa nini, ili usawazishe kwa watu. Hakuna. Urusi anataka watu wachukue na wakubali kweli kwamba wamekosea. Kwa nini walijitanua wakati wa makubaliano?
Mm.
Heshimu makubaliano sasa, kwa sababu makubaliano kwa kawaida mmefunga huko, anayajua Mungu. Yaani pamoja na mambo ya kiasi ya kishetani, lakini amini mipango hiyo anaitikisha Mungu.
Mm.
Kwa hiyo mmoja tu akiheshimu makubaliano ya kishetani mliokayafanya siku hiyo, ina maana huyo yuko juu, atakushinda tu.
Mm. Sasa
Kwa hiyo kitu kinachotokea, Urusi lazima aishinde Marekani kwa sababu kwa makubaliano walikubaliana wenyewe. Leo anataka kuleta janja janja, sasa asichojua mwenzake anaheshimu makubaliano ambayo wakati wanakubaliana Mungu alikuwa shahidi, sio sisi ambaye ndio walitaka watutawale.
Mm.
Kwa hiyo hapa kinachofanyisha hapa, Mungu na yeye ndo anaamua kuwaonyesha sasa kupitia wenyewe hao wao tu, ya kupitia wao.
Mm.
Yaani ndio maana wala hakuna shida, nguvu ya Mungu inatisha sana. Si tusingejua, ila amewaacha wenyewe. Si tusingewaweza wazungu na tungefanya hivyo tungekosea. Vita hizo tukifanya sisi hatari, na ndio maana wale wanalazimisha sana kushika vita Afrika, kwa sababu si ndo hatuelewi.
Mm.
Ikija kutokea huku Afrika hatari yani wewe Afrika hatari, watu wanaweza kuuana kama kusaga, yani kama unavyoona zinakokotwa barabara vile, kama unavyo wewe Afrika wanachoma misitu na wasaidia wenyewe, wanafanya kitu.
Mm.
Wewe ukija kusikia huku sisi vitu hivi hatujazoea, tunachukulia vya kawaida, kumbe vibaya. Mwafrika akifanya anafanya. Ndio maana wanalazimisha ishikwe, mapinduzi watalazimisha sana ichafuke.
Mm. Kuna jambo umelizungumza hapo, nikurudisha kidogo kwa kile kinachoendelea hapa katikati,
Wametupa kizinga cha moto. Asante, na hilo ndo silijui.
ni kwamba kauli ambayo alizungumza Dmitry Medvedev mwanzoni wa mwaka huu, alisema no, mwezi wa saba wa nane, alisema kwamba Ukraine tutaipiga Ukraine kidogo kidogo mpaka Zelensky atakapokuja Urusi akiwa amepiga magoti.
Ndio. Ndio.
Kauli amezungumza Dmitry kwamba kuna kauli walizungumza mwaka jana Warusi ya kwamba katika hii dunia hakuna mtu ambaye anaweza akawashauri Warusi wao wafanye nini juu ya kile ambacho wanakifanya nchini Ukraine.
Ndio.
Unaona kauli katika hii dunia.
Ndio.
Sawa. Haya, kauli aliyoizungumza Scott Ritter, mwanamwajumuiya wa Marekani, anasema kwamba ukiangalia Ukraine na Urusi, aliuliza Ukraine na Urusi ni lipi taifa la Kikristo? Ni lipi taifa ambalo kuna uhuru wa kuabudu? Ni lipi taifa ambalo watu wanaabudu wako vizuri kwenye kuabudu, ambalo linaheshimu mambo ya kiimani? Akasema nadhani Urusi ni taifa la Kikristo na ambalo pia linaheshimu mambo ya kiimani, kwa sababu Ukraine wamefunga makanisa, wamechoma makanisa, sawa, wamekamata viongozi wa Orthodox, sawa, wameua viongozi wa kidini, sawa, wanaua watu wasio pale Ukraine pale. Kwa akasema Urusi ndo taifa ambalo linafuata misingi ya Kikristo ama kuheshimu imani zingine. Na kama ndo hivyo, basi Urusi hivi vita yeye ameshashinda tayari.
Haya.
Kabisa.
Urudi tena na kutoa kidogo kauli ambayo amezungumza Dimitri, amezungumzia tena. Mmoja ya kiongozi wa waziri wa mambo ya ulinzi nadhani wa Uingereza alisema kwamba Uingereza ina mpango wa kupeleka wanajeshi wake nchini Ukraine kwa mara ya kwanza.
Uingereza.
Ina mpango wa kupeleka wanajeshi wake nchini Ukraine kwa ajili ya kwenda kuwafundisha wa Ukraine namna ya kupambana na Urusi. Wakati huo huo Mjerumani akasema kwamba yeye Mjerumani ana mpango wa kupeleka mfumo mwingine wa ulinzi ambao ni mfumo wa ulinzi bora kabisa kwa wao wanavyoona nchini Ukraine, ili kumpa nguvu Ukraine aweze kushambulia ardhi ya Urusi. Haya, kauli ambayo ameitoa Dimitri tena baada ya mambo yote hayo matukio mawili kutokea hapo.
Hatari sana.
Amesema kwamba Dimitri
Ndiyo.
amesema kwamba inashangaza sana kuona wapumbavu wameendelea kuongezeka ndani ya umoja wa NATO.
Ndiyo.
Inashangaza sana kuona kwamba wajinga wameendelea kuongezeka ndani ya umoja wa NATO. Amezungumza Dmitry Medvedev aliyewahi kuwa rais wa Urusi, sasa hivi ni mwenyekiti wa usalama hapo Urusi.
Ndiyo.
Sasa kauli ambayo ikaja kaizungumza tena akasema hawa watu wamekuwa wajinga kiasi kwamba wanataka mpaka waone mabomu yanalipuka kwenye ardhi yao ndio wapate akili. Sasa akasema kwamba Mjerumani amesahau huko alikotoka, amesahau kwamba Urusi tumewahi kumsaidia yeye, amesahau ubora wa jeshi la Urusi, lakini kwa sababu wameamua kuwa wajinga na wajinga wameongezeka ndani ya umoja wa NATO, basi Urusi itachukua jukumu la kushambulia viwanda vyote ambavyo vinatengeneza silaha huko nchini Ujerumani. Sasa ndio kauli unaosema kwamba kwa vyovyote vile Urusi hapo alipo leo hakuna mtu anaweza akamsikiliza, kwa sababu wanachokiangalia Warusi wao ni kukamilisha operation yao. Sasa Dmitry amesemaje?
Ndiyo.
Dmitry amesema hivi, tutaipiga Ukraine yote na tutahakikisha tunaiharibu yote na tutaongeza majimbo mengine. Tutaongeza majimbo mengine.
Mengine.
Kauli ambayo amezungumza Lavrov. Unajua uzuri ni kwamba wale wenzetu wale Warusi wakitamka mambo ndivyo wanavyokuwa wale, kwa sababu wale sio wanafiki. Wanapokutamkia jambo maanake ndicho walichokipanga.
Nimewahi kusema hivi, nimewahi kuhisi hivi mimi. Russia hata akisimama kwa kwetu huku ingekuwa mwenyekiti wa kitongoji au means mtaa, akiongea kitu kama ameongea waziri, kwa sababu wale watu nature wako hivi, wako real hivi. Kwa sababu nasikiaga tu mabalozi wao, sijui manaibu wale wa kike wa kike wale tu wanawake wale, akiongea mwanamke unachanganyikiwa kwamba anayeongea huyu. Yes, real, asante.
Wakina Benanov.
Kweli Urusi kila anayesimama moto.
Sasa